So mimi nikasema siwezi kuambia kwa sababu wewe utakataa. Utasema hizi pesa ni ya biashara yenye tulikuwa tume agree. Then I decided to forge, niende nikaandika signature wrong, nikaweka pesa zikatoka so that ikani enable nikienda London kuinvest pesa. Sijui hapo unanielewa.
Lakini nilikupigia simu juu niliona notification kwa simu. Nilitumia notification pesa imekuwa withdrawn na mimi sikuwa. Nikakupigia simu, nikajaribu kutafuta. Unajua ungeniambia kitu imefanyika, maybe ningeelewa hiyo wakati.
Yeah. By that time nilikuwa busy kidogo, nilikuwa busy sana.
Ulikuwa busy hata huwezi chukua simu yangu.
Unajua hapo hivyo sasa ndo nilikuwa nafuatilia pesa isiibiwe. Hapo nilikuwa nafuatilia pesa isiende. Ndio maana sikushika simu yako.
Hata message zangu hukuona.
Message nilikuja nikaona but siku reply because niliona nikireply nitakuhurt. So siku reply message, nilisema tu wacha nione ile kitu nitapata kikubwa nitakuja to share.
Bado hujaniconvince juu enyewe venye ulinifanyia.
So fanya hivi, name your price. Unataka nikufanyie nini ndo turudi pamoja tufanye biashara pamoja, eh?
Unajua it is not hata si kuhusu pesa.
Yeah.
Hiyo trust tulikuwa tumebuild sahihi, kama tungeshirikiana maybe tungekuwa mbali sana.
Yes.
Hata kile kitu imenifanya nikuje hapa ni venye mimi ni mtu wa kanisa.
Yeah.
Ile wakati tulikuwa wale wa mapombe na wasichana, hiyo
Ninajua tu friendship ndio imekuleta karibu, nimekwambia ukuje nikuombe msamaha na niko tayari, eh? We will work together. Sijui kama unanifahamu.
Sasa naweza kuamini aje? How can I trust you? Unajua hata wazungu wanasemanga once bitten twice shy.
Yeah. Okay. But saizi kulingana venye niko, niamini kwamba tunaenda kufanya biashara na tutakuwa watu wakubwa sana, tycoons. Eh? Unajua tulikuwa tumepanga hii maneno mingi tukiwa college. Eh? Reason,
Najuaje hii biashara yako si ya wash wash?
biashara yangu sio ya wash wash. Biashara yangu ni biashara genuine, tunaenda kufanya vitu, yani tunaenda kuingiza technicals vitu mingi mingi, alafu tunaingiza pesa. Eh?
Lakini unajua nilikaa miaka mingi sana nikifikiria huyu jamaa anaweza kuwa amepotelea wapi. Nikijiuliza maswali mingi sana. Nikajiuliza ama mimi ni venye niliona uzuri kwako, nikaamua tu invest pamoja, tushirikiane pamoja towards one goal, ama kulienda aje.
Eh, 10 years ni miaka mingi.
Juu nilipoteza marafiki miaka mingi.
10 years, only 10 years bana.
Miaka mingi. Ni miaka mingi sana kwangu.
Eh?
Hiyo ni term, hizo ni term mbili za president.
Okay. But hata mi pesa niko nazo, president akirule term mbili hata na afanye nini hawezi. Pesa niko nazo ni pesa mingi. Eh? What I need is your cooperation. Sahii nikichukua mtu mwingine niweke hapo hivyo, hiyo nafasi nimekupea ataharibu. Ninakujua wewe venye una behave, ndio maana nakutafuta. Eh?
Mi bado niko na sijui mbona na kuna kitu inaniambia nikusamehe, lakini kuna ingine inaniambia hapana. Sasa sijui.
Wewe nipatie tu msamaha tu, ukuje karibu na mimi tufanye biashara. Eh? Nikuonyeshe biashara venye na run. Hmm?
Najua ulienda kufanya nini hiyo London unasema. Hata sijui kama ulikuwa London ama ulikuwa UG ama ulikuwa wapi.
Hapana.
Najua iliweza kuwa labda umecook tu ka story ukasema acha nikuje niambie huyu jamaa nilikuwa London.
Yes, nilikuwa London. Hata nitakuonyesha picture tukiwa London. Hmm? Tulikuwa tunafanya.
Na hiyo miaka yote mbona hukunitafuta? Sasa hii ndio umeamua kunitafuta.
Unajua venye nilienda London nimalize huko miaka 5, nikarudi tu na nilirudi tu for a period of ilikuwa 2 weeks, then nika go back. Yeah. So sijapata time nzuri ya kukutafuta.
But unajua hata home, unajua madhangu, unajua demu yangu, hakuna mtu hujui kwetu.
Eh?
Wewe ni kama brother yangu, lakini unajua kuna kitu mtu anaweza kutendea ushindwe, huyu mtu alikuwa ametumwa na shetani ama alikuwa ametumwa na nani?
Sio shetani. It's a matter of business. Eh? Tulisoma na we shule, eh? Kuinvest. So unajua maana ya investment?
Sasa najua aje tukishirikiana pamoja saa hii pia hutaenda upate idea ingine mzuri yenye maybe kuliko yenye tuko nayo, alafu pia unitoke venye ulinitoka hiyo pesa.
Eh? For now mimi sahi personally, sahi natafuta watu wenye wana invest, not investing. Unaona? Wenye wana invest. For example, nataka wewe usimamie hao watu wenye wana invest.